It's Major TBT, of course, hii hapa inaitwa Social Buzz. Mimi ni msanuaji naitwa John Jackson. Unajua kuna wasanii wengi sana kwenye sekta hii ya burudani ya muziki. Kuna ambao wanakuwa na vipaji kabisa lakini wanashindwa kutambua muziki kama kazi, wanakuwa wanafanya vitu kirahisi rahisi tu kwa kutegemea kwamba labda yupo mtu fulani kwenye industry anaweza kambeba na vitu kama hivi hapo, ila mwisho wa siku wanakuja kushindwa kumaintain kwenye game, wanapotea kabisa. Hivi ulishawahi kujiuliza tatizo ni nini hasa? Sasa najua utakuwa na sababu zako, lakini for now wacha tumsikilize Chege Chigunda, mtoto Mama Saidi, yeye tuambie ni vipi ambavyo aliweza kumaintain kwenye game hii ya Bongo Flava. Lakini pia msanii ambaye unachipukia, hii ndio nafasi yako ya kuweza kupata madini pia kutoka kwake Chege Chigunda, mtoto Mama Saidi. Of course today anabonga na sisi kupitia Social Buzz. Check this out.
Kwanza na ujali sana, alafu kitu kingine inatakiwa discipline. Discipline ni kuheshimu watu ambao wanaofanya mziki wako uende, na discipline kuheshimu kwanza kile unachokifanya. Usipoheshimu kitu unachokifanya huwezi kusurvive. Usipoheshimu watu ambao wamezunguka tasnia ya kitu unachokifanya huwezi kusurvive pia. Ubunifu unatakiwa uwe ni wa hali ya juu kwa sababu speed ni kali ya mziki. Na unaona watu wengi, unajua dunia nzima watu wanahitaji vizazi vipya, lakini vizazi vipya vinatokea, alafu vizazi vipya vinakuwa vina mwendo mfupi. Nikisema mwendo mfupi ni kwamba vizazi vipya wengi wanakuwa wana uwezo ile akitoka na shine, baadaye anashindwa kujibeba yeye kama yeye. Mziki wake unaweza ukawa unamsaidia kumbeba, labda anafanya mziki mzuri sana, yeye anashindwa kusupport mziki wake. Maybe anaweza akawa hana discipline, maybe anaweza akawa mlevi kupindukia, kazi zikawa zinamshinda na kipaji anacho. Hiyo ni iko ni even ni baadhi ya vitu ambavyo vinakost wasanii wengi ambao wanakuwa wanatoka na wana vipaji vizuri.
Miongoni mwa wasanii ambao hawawezi kuvumilia pale ambapo shabiki anakuwa na comment ovyo kwenye peji yake labda ya Instagram, kwenye peji yake ya Twitter na sehemu zingine zote ni pamoja na Baraka The Prince. Huyu jamaa bwana anaga time kabisa, ukizingua tu na wewe. Wapo wasanii wengine wa mbele nimeona kama kina 50 Cent, mara nyingi huwa wanawajibu mashabiki pale ambapo wanaona ki comment fulani kimewaingia, Cardi B pia na wengine wengi sana. Sasa hivi ni kwa nini Baraka The Prince wakubali kabisa yani kumwacha shabiki kama amecomment ovyo, anamwacha hivi hivi, yani inakuwaje? Baraka The Prince today kwenye Social Buzz.
Swala hiyo la kuwatukana mashabiki au kuwajibu mashabiki, ujue kila mtu aga anakuwaga na nini na namna yake na attitude yake ambayo Mwenyezi Mungu anakuwa kamuumba. Kwa hiyo kuna vitu mi kuna vitu ambavyo mi nasema ndio nimeumbwa hivyo tangu niko nyumbani. Kuna vitu aga siwezi kabisa kuvimudu. Kwa mfano mtu akija kwa mfano anataka kunikejeli, mtu anataka kunifanyia vitu ambavyo naona haviko sawa na ni vitu ambavyo vinaweza kunishushia heshima yangu kwenye jamii na ni vitu ambavyo vinaweza pia kunidisappoint. Waga ni mtu ambaye waga ni mtu wa kupanic, naweza kusema hivyo. Hiyo ni weakness yangu ambayo nakubali kabisa. Mimi waga ni mtu wa kupanic sana, ni mtu wa kupanic na nikisha panic waga sibagui la kulitoa au la kufanya, waga linalokuja ndo waga linanitoka. Lakini wakati huu nimejitahidi, na hata nimekaa kimya muda mrefu sana, nimejaribu kukaa na watu wengi sana, wamenipa counsel wazazi wangu ikiwemo na watu wengi tu wakubwa hata kwenye entertainment, yakiwemo mabosi wakubwa. Kwa nimejaribu sana ni watu wataona baraka, baraka ni baraka mpya.
Mwaka 2018 umekuwa ni mwaka fulani wa neema kwa familia ya mshikaji wetu Ne-Yo, of course, na mpenzi wake anaitwa Crystal. Hii ni baada ya kufanikiwa kupata mtoto wao wa kiume pale mjini Los Angeles, Marekani. Of course, hii inamfanya sasa Ne-Yo kufikisha watoto wanne kwenye familia yake. So hongera nyingi sana kwake. And by the way, pia nimeona hata mshikaji wetu Wizkid Dayo Wizkid kwa mara ya kwanza alimposti mtoto wake. Umeona bana, so ni ishara kwamba huu ni mwaka wa mablessing tu kutoka kwenye familia, au sio? So umeweza kusanuka nayo today kwenye Social Buzz. I hope kwamba utakuwa umeenjoy. Yeah, Social Buzz as usual huwa tunakuwa na mrembo wetu anaitwa Mwaija, yeye anakuwa anatupa stori zake yeye pia ambazo kwake zinakuwa zina trend kinoma noma. So tumsikilize ni story gani hiyo. Mwaija, karibu kwenye Social Buzz.
Kwa mujibu wa chombo cha habari Sina kutoka China, kikiambatanisha ripoti kutoka kwa wizara inayoshughulikia sheria za vyombo vya habari, machapisho, redio, filamu na television kutoka nchini China, imezuia kutohusishwa kwa waigizaji wenye tatu na kupiga marufuku utamaduni wa kihip hop na kuzuia kuruka kwenye vyombo vya habari nchini humo. Jao Chagri ambaye ni director wa idara hiyo ameamuru TV nchini humo kufuata sheria na kutozikiuka.
Una chochote ni hala kwenye akaunti yangu ya Instagram, mimi natumia JohnJackson_TZ, au unaweza kunicheki kwenye Twitter natumia @msanuaji. Endelea kupitia peji zetu za Instagram, Facebook, Twitter na YouTube. Mimi ni msanuaji naitwa John Jackson na hii ni Clouds TV.